Njia kwa hivi hapo unanipata? Hebu ipige hiyo. Yaani hapo mwenye daladala analipo lake tamu. Unanipata? Mimi siwezi kunipata. Cha msingi na cha sekondari Masele cha Pombe, niko maeneo ya Mbezi. Hii ni barabara kuingia stendi kabisa ya madaladala pale. Tumepata ajali ya kuiona live hapa, ni pikipiki imeingia chini ya Costa, lakini ukiangalia kwa haraka haraka kwamba mwenye pikipiki amekuja njia ambayo si sahihi. Hii ni njia ya kupandisha barabara ya kuingia stendi kwa magari makubwa ya abiria, lakini bodaboda cha ajabu ametokea juu stendi na kushuka njia ya chini, ambapo tena amekaa upande wa kushoto. Sasa nashindwa kuelewa hapa, je, ilikuwa kwa vipi? Ngoja niongee na ndugu yangu hapa kidogo, anaweza kana jua mawili matatu. Nakuomba kidogo hapa ndugu yangu. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi kiongozi.
Kwema?
Kwema kiongozi.
Bwana, naona hapa kuna ajali imetokea, lakini inavyoonekana hii ni barabara ya kuingia stendi, lakini nashangaa hii pikipiki imetokea huku juu tena. Je, ni sahihi au si sahihi?
Sio sahihi kiongozi. Hapa mimi mwenyewe ndo nimekuta hapa ajali nashangaa.
Okay, sasa. Je, nani kidogo anaweza kanipa historia mbili tu? Historia mbili, ya kwanza ya tukio na la pili la kumaliziana ile swala. Aliyokuwepo tu. Bwana, karibu ndugu yangu, sole bwana.
Hivi brother.
Kwanza pole.
Asante. Ilikuwa hivi wakati hivi hii Costa inaingia hivi kutoka huku. Huyu
Ngoja tuashie mwanga hapo.
bodaboda akatoka huko stendi.
Bwana sasa, haya twende.
Umeona? Kaja yeye alipofika hapa ndio hivi kakutana na huyu hapa.
Yaani bodaboda alikuwa anatokea juu.
Yeye ndio alikuwa anatoka huko stendi.
Okay.
Anatoka ndio.
Na hii daladala ilikuwa iko upande huu.
Ilikuwa upande wa huku, wanatoka huku anaingia stendi. Na hii njia ni ya kuingilia stendi, sio ya kutoka stendi. Ina maana kama unataka unatoka stendi kwenda ukiwa unatokea stendi au utokee huku, gari zinazoruhusiwa kupita hapa ni basi za hizi za dati tu.
Sasa. Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba huyu bodaboda kapona ki.
Hana shida.
Lakini kwamba anatambua kwamba yeye amefanya makosa na tayari yeye.
Hapo sijui mimi mwenyewe tunamsubiri askari hapa.
Okay, sawa. Dereva wa daladala.
Atakuwepo, hawezi kukaa eneo kama hili kwa sababu anajua.
Okay, sawa. Dereva wa daladala hajakaa maeneo yake kutokana na hatapenda mzogozogo la watu, lakini inavyoonekana tujifunze tuwe tunatambua haki zetu katika kuendesha vyombo vya moto. Unapokutumia chombo cha moto inabidi utambue kwamba je, unapopita wewe ni haki yako. Hapo ukiangalia bodaboda anakosa. Linakuja swala lingine, je, atakuwa ana leseni? Hana. Kama hana leseni tatizo. Haya, maisha yameharibika. Mwenye daladala naye alikuwa anaelekea kufanya maisha yake mengine, anashindwa kufika nyumbani kwa wakati. Kinachofuata hapa sasa ni kuja askari kupima na kujua kwamba mwenye tatizo ni nani. Kikubwa mimi naona kutoa tu wazo. Naomba vijana mnaoendesha bodaboda muwe mwelevu katika swala zima la kujua haki yako na sheria barabarani. Hapa alipotokea ajali hii na hapa tulipo ni sehemu si sahihi kwa bodaboda. Bodaboda ameingia sehemu ambayo si yake, mwenye sheria ni daladala ambaye yeye sasa anaonekana amegongwa. Je, bodaboda angefariki, lawama kwa nani? Watu wanaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Nasoro.
Nasoro, hebu niambie ilikuje kweje hapo?
Bwana, hapa kwa uhakika ambao niliweza kuona hapa au kuweza kuzingatiwa kabisa, naona bodaboda ndo ana makosa.
Ndio.
Kwa sababu hii ni barabara kuu ambayo inaingia stendi, ni barabara ya mabasi yanayoenda ndani. Sasa yeye alifanya makosa kutoka ndani na kuja kuingia upande wa kushoto ambao sio wa kwake.
Sasa je, unatoa ushauri gani kwa wale bodaboda ambao labda wana leseni na hawana leseni? Je, wazingatie vipi haki zao katika sheria barabarani?
Mimi naona waweze kupata ustaarabu na uhakika na kazi zao wanapoangalia katika mabodaboda, wawe makini na kazi zao.
Msikia shuhuda ambaye ameona ajali hii anasema kwamba daladala ilikuwa iko katika haki yake kuingia ndani ya stendi na pikipiki inaonekana imetoka stendi na kushuka chini. Mwenye pikipiki haiko haki kupitia njia hii. Bali tunachoshauri ni wale madereva wa bodaboda wao wanatumia akili na kutambua sheria walizofundishwa katika kupata leseni zao. Mmoja anaweza kaongea la mwisho, ushauri, maoni kwa wale madereva ambao wanashindwa kujua haki, na je, mnawashauri vipi wale madereva ambao hawana leseni wanajifunzia kaosh?
Cha msingi mimi nachoomba madereva bodaboda wazingatie taratibu.
Ndio.
Wazingatie taratibu wanavyo. Hii njia haitoi. Njia hii ni ya magari makubwa Kwa hiyo kakosea, kafanya makosa kuja huko, ndio maana akapata ajali. Kwa hiyo ushauri, naomba wale madereva ambao wana leseni watafute leseni ili wafanye kazi yao kihalali.
Asante sana. Hivyo naona kuna watu wengine hawajui kwamba jinsi gani bodaboda au dereva wa pikipiki hata ya binafsi inabidi uwe hivyo.
Dereva wa pikipiki anatakiwa akamilike kabisa kabisa. Kwanza kabisa anatakiwa avae helmet, lakini pia anatakiwa kama ana abiria amemvalisha helmet kama ambayo mimi ninayo hii hapa. Hii ni helmet ya akiba ya abiria ambaye nitambeba. Lakini pia bodaboda anatakiwa avae mavazi ya kukinga baridi kama vile jacket. Bodaboda anatakiwa avae mavazi yote ambayo kama ni viatu, sio open shoes wala nini wala ndara. Haya ni mavazi ambayo ni riski sana. Kuna usemi unasema kwamba bodaboda mwili wake ndiyo bodi. Kwa hiyo asipozingatia masharti ya barabarani akapata ajali, ule mwili wake utaathirika sana. Anaweza ndio kuvunjika mkono, ndio kuvunjika miguu, ndio kutoka jicho. Kwa hiyo kwa kweli lazima sisi bodaboda tuwe makini sana, tuwe very sensitive kwa kweli, na hasa katika kama nilivyosema kuvaa na kadhalika.